Cashback hadi asilimia 10 kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Kwanza hongera, umekuwa mchezaji bora kwenye mechi ya dhidi ya Dodoma Jiji, lakini kikubwa pia umefikisha idadi ya magoli 4. Kwanza hii wewe unaongea vipi?
Ni matano sio manne.
Matano eh?
Matano Matano.
Umeona umerudisha?
Kwanza namshukuru Mungu tumeweza kucheza mchezo wetu salama, tumeweza kupata pointi 3 ugenini. Ya alhamdulillah. Na nimeweza kuwa mchezaji bora wa mchezo, alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Okay, wakati mnaenda kucheza kwenye mchezo mwalimu aliwaambia nini? Kwa sababu mmekutana na mwalimu Mecky Maxime ambaye ana experience kubwa na ana wachezaji ambao walishawahi kutumikia Azam FC lakini pia wapo Dodoma Jiji.
Mchezo kwanza tulijua kama utakuwa tu mgumu kwa sababu naza away, kwanza na timu nzuri, nakutana na mwalimu mzuri, wachezaji wazuri. Kwa hiyo sisi tulitegemea mchezo utakuwa mgumu, lakini alhamdulillah namshukuru Mungu tumeweza kuchanga karata zetu vizuri, tumeweza kupata matokeo.
Hali ya hewa kwenu ilikuwa kikwazo?
Nahisi tumewahi kuja na kama siku 3 sasa hivi hapa, kwa tumeweza kuiadapt kidogo. Yeah.
Mmekaa juu pale kwenye msimamo. Tambo zinakuwa nyingi sana. Mnaweza mkashuka muda wote au pale pale ndo mshang'ang'ania?
Inshallah tuombe Mungu. Ndio tumeanza safari yetu, ndio imeanza hii. Kwa inshallah tuombe Mungu kadri siku zinavyozidi kwenda na ligi inavyozidi kuendelea basi. Yeah.
Tunaenda kufunga mwaka. Michezo yuko mingi sana. Unahisi nini hasa ambacho mwalimu anawaambia kwenye vyumba vya kubadilishia nguo kuelekea katika kufunga mwaka, na michezo mingi inakuwa migumu na imebaki michezo kama miwili kuweza kumaliza raundi ya kwanza na kuingia raundi ya pili?
Chumbani tunaongea vitu vingi, siwezi kuvisema vya chumbani, vitabaki kwa chumbani, lakini nia madhumuni yetu katika mechi zilizobaki tuweze kushinda zote. Yeah.
Mashabiki wa Azam FC unawaambia nini?
Tunaomba waendelee kutusupport, hii ndio timu yao na sisi ndio wachezaji wao, na tunaamini hatutoangusha inshallah.